Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi na watazamaji wa Shamsuddin TV. Leo ni tariki 4 mwezi wa Shaaban mwaka 1446 sawa na tariki 3 mwezi wa pili mwaka 2025. Leo kuna tukio kubwa ambalo linatokea muda huu kunako ofisi kuu hii ya Mufti. Kama mnavyoona, waheshimiwa mashehe wanaingia kwa sasa kwa kuja kukabidhiana kwa kadhi ambaye aliyekutwa Sheikh Hassan Nyamweru kukutana na kadhi mpya Sheikh Ali Khamisi. Tuna mzee wetu ambaye tulimuona hasa aliwapokea wageni hao heshima, aweze kujitambulisha ni nani katika hii ofisi kuu ya Mufti. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Abdul Fadhal Ndakila Sumoro, ambapo kwa jina maarufu ni Alhaji Mjomba, ambapo hapa nashughulika na ushauri mkuu kwa mufti wetu wa Burundi kuhusu masuala ya kiidara.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV, kama mnavyoona mzee wetu Alhaji maarufu Mjomba, yeye ndiye alikuwa mwenye kupokea wageni wa heshima kwa kumwakilisha mheshimiwa Mufti.
Kwa kweli tukio hili nimeliona ni tukio la muhimu sana, ambapo ni tukio lilikuwa lizoeleki ndani ya COMIBU, ambapo kwa kweli ni kumomba Mwenyezi Mungu na tuzidi kumshukuru, ambapo matukio yanaendelea kujiri katika COMIBU ya leo ni matukio mapya ambapo ya kuzoeleka, ambapo viongozi wanapishana kwa amani, kwa mapenzi, kwa kukabidhiana ofisi, ambapo ilikuwa ni matukio alikuwa hayatokei hapo awali. Kwa kweli mazungumzo yake Kadhi Nyamweru alimezungumza vizuri sana na ametoa nasaha nzuri. Kwa kweli hata sisi upande wa washauri wa mufti kuna kitu ama ushauri ambapo tumeuona na tutaufanyia kazi. Kwa kweli yaliyoyazungumza ni mazuri na kweli ni ushauri wa kuweza kujenga jamii inshallah.
Ni Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru aliyekuwa kadhi kwa sasa anapishana na Sheikh Ali Khamisi kadhi mpya. Pointi 10 shekhe wetu Sheikh Ali kadhi mkuu alizigusia, tutaraji nini kwa shekhe wetu mkuu?
Na kwa kweli ni vyema aliyagusia kadhi mpya ni muhimu katika jamii, ambapo tulikuwa tukialilia baadhi ya watu wengi, ambapo tulikuwa tuna imani na uchungu wa dini yetu hapa Burundi. Tumelilia mpango ama program kama hiyo kwa viongozi wetu wa kidini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimwezesha, akiwa ataweka hiyo program kwenye nafasi yake, kwa kweli dini itapata nafasi yake ambapo ilikuwa imeipoteza inshallah. Kwa kweli mafunzo ambapo tunayapata leo ni kutuonesha kama COMIBU ya jana si ndio ya leo. Kwa kweli tunaona hata sisi upande wetu wa kiidara tunajipongeza, sababu tunaona kama masuala ya kiidara yako yanajiri polepole taasisi yetu ya COMIBU, ambapo kwa kweli juzi na jana hayakuwepo, ambapo mapishano kama haya ni heshima kubwa kwenye taasisi yetu na ni kuonesha kweli uchaguzi wetu tuliufanya kwa haki na mapenzi. Ndio maana haya yote yanafuatia mlolongo wa uchaguzi ambapo tulioufanya kwa mchagua mufti wetu wa Burundi.
Unaweza kutupatia kidogo mukhtasar kwa ambayo tulizungumza kwa Kirundi ili ndugu zetu ambao kidogo Kiswahili hawakipate waweze kuelewa zaidi?
Ego, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuko bavukanye Baisilamu muriko murakurikirana Shamsuddin TV, twashaka kubamenyesha yuko igikorwa gihejeje gukoreka ngaha ari igikorwa c'iteka, ni igikorwa c'iteka cyane mu muryango wacu w'Abayisilamu COMIBU, ni igikorwa tutari tumenyereye ko gikoreka. Benshi murabizi yuko vyari mboneka rimwe kubona indongozi zibisikanya mu mahoro n'umutekano. Twatanguriye kuri mufti wacu aho yahererekanya na mufti wiwe, none n'akazi uno munsi yahererekanije n'akazi wiwe bene tutahora tubona, naho baza kazi ahejeje gutanga yuko hari uwageze kumubisa mu biro. Ndibaza ko mwavyumvise mu majambo yavuze, naho yavuze Igiswahili, yasanze atani ibiro bihari, yasanze atani ikintu na kimwe kihari. None ubu turashimira Imana yuko kadhi agiye gufata aya mabanga mashasha, Azoshikira ahantu hari ibiro, azoshikira ahantu hari urutonde rw'ibikorwa azokora, kandi dushime nuko yaze azanye n'urutonde rw'ibintu agiye kurangura kugira iterambere ry'abayisilamu mu Burundi rije mu mitima yabo, rije no mu mazu yabo. Ikindi twokongera ko ni impanuro zatanzwe na kadi na naibu kadi, batanze impanuro zerekeye cyane cyane ivyerekeye intwari ibereye. Ico kibazo c'intwari ibereye twebwe ngaha mu biro kwa mufti turagifata nka nkama, kandi ni ikibazo kituragishinga iminsi yose yuko iyi ntwari ibereye twatanguranye n'uyu mufti wacu mushasha itazosubira inyuma. Ni ukuvuga rero impanuro baduhaye ni impanuro dusanzwe turiko turakorerako, ivyo batubwiye twarabibonye, kandi muri make turabona ko ibintu biko bigenda neza naho atanyamibura gahonzi. Gusa nibaduha umwanya, ibindi vyose turiko turabikorerako kandi bizoranguka neza mu mahoro no mu iterambere ry'ubwisilamu ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi.
Naam. Ndugu mpenzi na mtazamaji wa Shamsuddin TV, tulikuwa na mzee wetu mshauri mkuu wa Mheshimiwa Mufti maarufu sana Haji Mjomba. Yote ambayo aliyazungumza mmeyafuata, mmeyasikiliza kwa umakini. Basi tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi ambazo wamejikubalisha kuweza kuitumikia jamii, basi Allah aweke wepesi ndani yake, ajalie kila hatua ambayo atakaifikiria basi waipige na iwafikie kuna kwa malengo insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.